Mwenyekiti wa vijana mkoa wa Geita. Wakati ninaingia ukumbini nilikuta maombi yameshatangulizwa kwako, lakini ombi ambalo umelitolea majibu papo kwa papo ulisema TV, kwamba TV haitafika saa 12, TV itakuwa imefika. Kwa kweli mpigeni makofi. Niseme nisiseme, mwenyekiti huyu hatukufanya makosa kumpa nafasi hiyo ya mwenyekiti wa UVCCM. Kwanza ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye jumuiya ya vijana kwa mkoa wa Geita. Ni kijana ambaye anajitambua kwa nafasi yake, na kwa sababu ni kijana anaitumikia vizuri nafasi yake akitegemea umri wake huko mbeleni yawezekana akafika parefu. Muombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu. Hata mimi nakuombea sana kwa kazi unazozifanya, umeleta mabadiliko makubwa. Mimi leo ni mbunge wa miaka 15 kwenye jimbo la Nyang'hwale. Nimeshapita huko na wenye viti wengine waliokuweko, lakini kuna tofauti kubwa na wale waliomtangulia. Ukweli ndio huo. Baada ya kuyasema haya, tunakushukuru. Endelea kwa moyo huu na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba hili sasa litawafanya mwe mnatulia angalau kuangalia duniani kuna nini, si ndio? Litumieni vizuri, lina manufaa na lina hasara hili. Mkikosea mkaenda kwenye hasara, kweli hasara inakula kwenu. Lakini mkikosea mkabonyeza maeneo mazuri, lina elimu kubwa sana. Sawa? Naomba mpokee hiyo zawadi. Na mimi kuna ahadi ambayo nimeiahidi, iliombwa mbele ya mgeni wetu, nikamuomba mkuu wa shule aniandikie barua na mimi niangalie nitafanyaje kwa yale maombi yenu. Baada ya kuyasema haya, nawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Na Mungu awabariki.